Na tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi.
Umeona askari wenye wako injured sahi, a big number of them wako hospitali. Si hata extraneous allowance unatulipa. Nikitaja hardship allowance ile mnatulipa hapa, hata even Kenyans watashangaa. Wakati tunawachunga kutoka asubuhi mpaka jioni, magari zenu ndio tunaendesha, mnasikianga aje nyinyi? I am address you this morning. Kuna wengine wameniambia utapoteza. Me, I don't fear anything. Kazi ikitaka kwenda iende asubuhi.
You can just imagine guys, huyu ni Eliud Lagat. Huyu ndio jamaa tuliambiwa kwamba ame step aside kwa ile kifo ya Albert Ojwang na hakuresign. Kumbe walikuwa na game, walikuwa wanatucheza guys. Kulikuwa na watu walikuwa pale na huyu jamaa alikuwa kwa on the rooftop ya KICC. Na kuna mtu alikuwa na kamera, ilikuwa tu phone, na alijaribu kuzoom kabisa, na alikuwa mbali, akajaribu kuizoom ili kuonekana huyu jamaa ni nani. But ukweli wa mambo ni kwamba ni Eliud Lagat ako kazini na anaendelea kucommand police officers kuendelea kufanya maovu hiyo siku ya maandamano. Unaona watu wangu, hizi photos ziliweza kuchukuliwa siku ya maandamano na alionekana akicommand wanapolisi kwamba nendeni hivi, nendeni hivi. Unaona watu wangu, huyu jamaa ako kazini na huyu jamaa ndo alikuwa complainant kwa ile kifo ya Albert Ojwang. Huyu jamaa ndo watu walikuwa wanauliza kwamba why is it that huyu jamaa kuresign? Unaona watu wangu, so huyu jamaa ndo huyu yuko kazini, and I can tell you for free that huyu jamaa ndo alikuwa na command mambo yote ambayo yalikuwa yanafanyika, believe me or not, because huyu jamaa bado ako na phone, bado ako na all numbers ya police officers, and that's why bado anaruhusiwa na William Samoei Arap Ruto, and that's why William Ruto hataki huyu jamaa afanye nini, aresign, because akiresign lazima atakuwa arrested. Unaona watu wangu, so hiyo ni game hawa majamaa wanatupanga. So kwa hii video you are going to be shocked and I don't want you to swipe up this video. Kuna huyu police officer is telling Murkomen, William Ruto na hii state kwamba even kazi yenu inaweza resign because now mmeanza kututumia vibaya tena zaidi, mnatutumia vibaya kuua wenzetu. Unaona watu wangu, you can just imagine guys, unajua unaweza kuwa police officer then unaenda shooting, unashtukia umeua brother yako, then it will be very very painful. So huyu mwanapolisi anajaribu lecturing, but tunaenda kusikiza huyu mwanapolisi baada ya kusikiza Murkomen telling us that wanapolisi hizo wameruhusiwa kushoot immediately wakati ambapo Gen Z wanajaribu kuonekana, na hiyo ni order from above. Unaona watu wangu, wewe unaweza fikiria ni nani huyu mwenye anapeana orders to Murkomen, Kipchumba Murkomen, because tunaelewa kwamba huyu jamaa ni interior CS, above yao ni nani? Ni William Samoei Arap Ruto. So guys, you can just imagine William Ruto amedeclare war. Unaona watu wangu, between his government and Kenyans. So I want to ask a simple question. William Ruto atarule nani iwapo wako tayari kumalizana na Wakenya? Anataka kukilia Kenya ibaki tambarare without any resident. So atakuwa na rule nani? Hiyo ndio swali yangu. So countries tofauti tofauti zinaangalia nchi ya Kenya. Guys, venye tunaongea nchi za nje zimeweka macho hapa nchini Kenya. Kama jana niliona kulikuwa na kizungumkuti pale Quickmart. Kulikuwa na goons ambao walikuwa wanajaribu kusaidia wanapolisi kuchomoa miili, na watu wakaanza kujiuliza wale goons walikuwa wanajaribu pia kubeat Gen Z ambao walikuwa pale karibu, huku wakishauti kwamba toeni hizi miili ambazo mliwaua jana, toeni, because kwa nini mnaogopa kutoa? And that's why those goons walikuwa wanajaribu kubeat hawa Gen Z. Na watu wakauliza hawa ni kina nani na sio wanapolisi.
Whatever is happening here is very interesting because we're seeing a group of What we could refer to as gangs and goons using clubs, and they're beating someone right in front of police officers. Police officers are not doing anything. In fact, as you can see, they're driving away. Now, there have been questions about the identity of these people who have been identified as goons, and who the questions are, who is arming them and why do they have such power to beat civilians right in front of police officers? So the question is, who are these men and why are they moving with so much command? As you can see, they're still beating they're still
Na wanapolisi wanaangalia wakati ambapo wanabeat Gen Zs. Unaona watu wangu? So wakati wa maandamano guys, kwanza utakuja kurealize ya kwamba wakati watu walikuwa na loot, wanapolisi walikuwa wanaangalia hivi. It means that hii ni state script, waliamua kuscript ili ku make sure wanaharibia Gen Zs majina wakati ambapo walikuwa wanaandamana, kwamba ni wao ndio walikuwa wanachoma police stations, au ndio walikuwa na loot, au ndio walikuwa wanaiba banks. Na ukiangalia vizuri kuna bank ilipoteza more than 2 billion Kenyan shillings. Na ukiangalia vizuri kuna supermarkets zimeibiwa kila kitu from kutokea juu mpaka chini zimeibiwa. Na wanapolisi walikuwa wanachungulia tu, wanaangalia wakiloot. Na kuna wengine walikuwa wana loot wakiweka ndani ya lori. So niambie hawa ni kina nani? Police officers wanachungulia, wana witness mambo yakichemuka. Then wanatuambia kwamba Gen Z walitekeleza hasara kama sio state script. Guys, in this video nataka uzungumze kwenye comment section because now mambo yameanza kuharibika hapa nchini Kenya the way tunazungumza saa hii. Kitu ya kwanza, ensure ume like video na nasema thanks so much kwa hiyo like yako, nyinyi ni watu wa nguvu zaidi. Kwa hivyo guys, without wasting time, nataka first of all usikize Murkomen na ndo tusikize huyu mwanapolisi telling us that he can even decide to resign. So guys, ni kubaya tena zaidi. Sikiza.
Hatuwezi kubali. Nilikuwa naongea na wenzenu wenye wako hapo kwamba hatuwezi kukubali tena polisi apikwe, police station ipikwe, ama ofisi ya serikali. Hatuwezi. Hiyo jana ilikuwa ya mwisho. Mmenisikia? Yes, sir. Hii bunduki mmepewa hapa, mimi sijapewa. Na hamkupewa ndio ikuwe decoration. Mtu akijaribu police station anakuja kuchukua ati bunduki, anataka kupiga wewe maisha yako. Jiokoe kwanza. Hiyo story ingine ya sijui ati wewe ulifanya nini, hiyo tutafanya baadaye, na mimi nitakuwa mbele kukutetea.
Thank you, sir.
Tumeelewana?
Yes, sir.
Please, hiyo ya jana ikuwe ya mwisho. Police station na police officer. Unatoroka tu wakati unaona ile yenye uko nayo, hata ukipeleka 5 6 bado ni wengi. Lakini kwa mjinga mjinga watu 10 20 hapo, wewe unashindwa na hiyo kazi. Na ulipelekwa shule kufanya hiyo kazi. You have to protect yourself, protect the country and protect our nation. And we will defend you to the hilt. Si mtaona? Wacha walete Kiingereza ati jana ilikuwa nini nini. Si mtaona hata vile mimi nitafanya.
Yes.
Na nitafanya kwa nguvu yote. Na hii sio yangu peke yake, ni amri kutoka juu. Mmesikia?
Yes, sir.
Yeah, so serikali iko na nyinyi 100% kuhakikisha kwamba you are protected from this heinous act. Yaani mtu anaenda kupanga kuleta watu ati wanatuambia ni a peaceful protest, tutafanya vizuri, tutafanya nini? Na sasa hii ni peaceful, peaceful kwa gani? Kuna kitu peaceful hapo. So nawashukuru sana. Good job, good job nyinyi wote. Niliwaona jana kabisa.
Thank you, sir.
Wanaona kwa barabara huko wapi mking'ang'ana.
Guys, after Kipchumba, like why should
Penye tunaenda. Ni ukweli. Na tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi.
Lakini wa Kenya aende kwa mahindi avae, anaonyesha sura,
Unless ni huko wa ushago mwenye ajui anything that maybe might happen to him or her. So look at this guy. Aliiba nguo ya polisi, akaenda akaivaa, jamaa akang'ara vizuri akaingia kwa mtaa. Look at this.
Kuliletwa Mojinga Ekemonda Endongani Jackie Wung.
I want to pass it out this morning. I want to speak to the following persons. Nataka niongee na the following people. Mtu wa kwanza nataka niongee na yeye ni gavana wa Embu, Cecily Mbarire. You are the chairperson of the UDA political party. Mtu wa pili nataka niongee naye ni Secretary General wa chama cha ODM, naye ni Sifuna. Mtu mwingine nataka niongee na yeye sahi ni the retired president Uhuru Kenyatta. Mtu mwingine nataka niongee naye sahi ni mtu anatoka familia ya the late president Gideon Moi. Mtu nataka niongee na yeye sahi leo ni mtu ambaye anatoka familia ya the late our beloved president Mheshimiwa Kibaki, the late. Nataka niongee na kijana yake anaitwa Jimmy Kibaki. Nataka niongee na media person, nataka niongee na, before I go to the media personalities, nataka niongee na speaker of the two houses of parliament, Amason Kingi na Wetangula. Nataka niongee na Joho CS wa Maritime Affairs. Nataka niongee na Oparanya wa Cooperatives. Nataka niongee na Murkomen wa security. Nataka niongee, in this regime tumekuwa with the former deputy president and the current deputy president ambao ni Kindiki, former was Rigathi Gachagua. Kindiki comes in. Nataka niongee na all security advisors to the president. Nataka niongeleshe the State House yote, hata kama wewe ni cleaner, hata kama unafanya kazi gani that State House. And I want to ask you a simple question. Hao watu wote nimetaja, what comes first in this nation? Nataka niongee na Governor Anne Waiguru, Kirinyaga County. Nataka niongee na Governor Orengo, Anyang' Nyong'o, Kisumu County, Homa Bay Gladys Wanga, Coastal Region, Coast Mombasa, Abdulswamad, Kwale Achani, Tana River I think it is Mung'aro, Meru ni Mutuma. Nataka niongee na nyinyi asubuhi ya leo. Did you saw your child, lifeless body of your child on the street yesterday? Kuna this vocal MP who talks whatever she feels like talking all the time. Naitwa Beatrice Elachi. Nataka nikuulize tu swali. How does it feel seeing a lifeless body on the street? I know how it feels because I've seen people through postmortems and I've seen lifeless bodies in the cold cement and the pain that comes through. Nataka niuongeleshe sahi na niwaulize hii swali. There is a vocal cabinet secretary still nimeforget kwa list, Aden Duale. Nataka nikuulize Aaron Cheruiyot. Nataka nikuulize Kimani Ichung'wah. What comes first in your minds every time you wake up in the morning? Is it the interest of Kenyans? Or what comes in your mind when you see TikTok videos that has been corrected from all media channels being splashed in every corner of the TikTok or whatever streaming body you're streaming with? Mnasikianga aje? Vita sasa imekuwa ni kati ya polisi na wananchi. Na nataka utofautishe hizo vitu mbili hao watu wote nimetaja. Ni polisi na wananchi.
Wananchi. Tunaumizana kwa nini? Tunaumizana kwa nini? Will the business community today watarudishiwa hiyo hasara na nani? Wale saa hii wako mahospitali, maybe with bullet wounds, with blunt objects, askari wameumia. Hii vita si ya polisi na wananchi. We are not at war with our citizens. Moko, this Kipchumba, we are not at war with our citizens. Tuya, we are not at war with our citizens. Director General National Intelligence Service, we are not at war with our citizens. Commissioner Generals of Prisons, in charge of KWS and whatever, directors, we are not at war with our citizens. Vita mlitengeneza politically. Tuacheni sisi na wananchi wetu out of your problems. Hakuna askari alicreate hii problem. Umeona hiyo madam amepigwa jana, umeona Makongeni police station, umeona askari wenye wako injured sahi, a big number of them wako hospitali. Si hata extraneous allowance unatulipa. Nikitaja hardship allowance ile mnatulipa hapa, hata even Kenyans watashangaa. But it's not about money. It's about good leadership and good governance. Wakati tunawachunga kutoka asubuhi mpaka jioni, magari zenu ndio tunaendesha, mnasikianga aje nyinyi? I am address you this morning. Kuna wengine wameniambia utapoteza. Me, I don't fear anything. Kazi ikitaka kwenda iende asubuhi. But it is very painful sitting in a nation whereby askari na raia wanapigana for no apparent reason. We are not at war. I want to plead with our Kenyan citizens. Our common enemy is banditry, poverty, Al-Shabaab. That is our common enemy. Na long governance. Wacheni kiburi. Wacheni kujipiga kifua. This section of the society ambao mnaita goons ama mnawaita criminals ama whatever mnawaita, they are more, they are, if they are many. How will you control 20 million people on the street? Or 10 million people on the street, or 5 million, or even 2 million? I'm speaking to you guys. Wale watu nimetoja kwa hii clip, iwafikie, let it be shared mpaka iwafikie kwa nyumba zao.
The reason as to why I'm telling you that some people believe that it is a stage managed thing. This guy, Truth Watchdog, is someone who has been following up on some things, akikashifu the government, akikashifu hata wakora, and he came out saying that these things that you are seeing online at oh, sijui bunduki imeibiwa, these things are just stage managed. Hakuna kitu kama hiyo, sijui miili imepatikana. It is a stage managed thing. And look at this video.
Alafu tuone kama yuko kwa kikosi. It's not right. OTC yote. We, Sash. Sash. We nikuulize swali. Why don't you just ask yourself question? Mbona kila mahali kulikuwa kunabomolewa, apparently the police officers were just right the opposite side. Hmm? The purpose of the police is to protect property and lives. Si ni kweli? Mbona kila uwizi yenye ilikuwa inafanyika magunza waguzwi na mapolisi wako just the opposite side? Kwani hamwezi shikanisha hizi vitu na nyinyi? Kama kuna mtu analia huko nje Gen Z wamewaibia vitu, please, this is it. Endeni mwambie gava iwalipe. Endeni mwambie your political leaders wawalipe. Hao ndio walikuwa wanalipa magoons kwa mahoteli. Sawa? Mpaka tukaona magoons wakibadilishana VDs. Magoons walilimana. Okay? Magoons walilimana. Jamaa wamepatiwa, kila mtu hafai kupewa tao tao. Lakini magoons wakaona it is better. Yaani wakubwa magoons wakaona hapana, hata wapewe 200 200. Magoons walilimana. Wewe utanipatia punch yangu wewe. Utanipatia. Hiyo anza kulimana before hata wakalime magoons. But sijafurahia. Sijafurahia walai. Hiyo story ya kujaribu kuseti ma Gen Z. Hapana, watu tusiishi hivyo. Tusiishi hivyo bana.
We only have one country. And I don't think imefika hapo pali to be that desperate until you're using police officers to pretend to be young men and you steal from yourself to return to yourself. Then you blame it on young souls, souls that do not have nothing. They totally have nothing, and you're caught. That is wrong. It is wrong. And I have videos and I'm ready to pull them down, to pull them out. Niwaonyesha na niwaambie huyu ni ofisa. Si kuna kijana hapo niliwaambia kuna goon fulani hapo namjua, anaitwa Otis. Otis amewekwa kwa mapolisi, anasaidia kushika watu. Otis si polisi, namjua. I know that guy. Ule jamaa mliona alikuwa amevaa nini inaitwa, alikuwa amevaa jumper ya blue, I think a week ago. Alikuwa anasukumana na nani? Hanifa alikuwa anajaribu kumshika akimwambia unamshika wa nini? Huyo mtu mwenye Hanifa alikuwa anauliza unashika wa nini? Huyo mtu si polisi. He's not a police officer. He has never been. Hata cooperate gun hawezi. Lakini amepewa mamlaka ya kushika watu. Pumbafu. Alafu polisi ndiye ana act hapa vipindi za kwenda kujifanya hapa ati gani imeibwa. Let me tell you Kenyans. Yeah, Majenzi, naongea tu na nyinyi. Never make that mistake. Ati uende kwa polisi umnyang'anye bunduki. Bro, hautalala. Na ukilala hautaamka. Na ukiamuka hautatembea. Usijaribu. Wacha hao waendelee kuact, but don't you ever dare. Hata ukapiga polisi venye niliona wase wameiva vita huku nje. Hata venye nilikuwa naona mnapiga hivyo mapolisi. Hata polisi anguke chini ajiharie. Usiwahi inama uchukue bunduki kutoka kwa polisi. You are dead. Hiyo ndio ukweli nakwambia. You are dead. You are finished. Wewe umeisha. Ushaandika, umesign death sentence yako, ukachukua kamba, ukaamua kucommit suicide. Usiwahi hata siku moja kuchukua bunduki kutoka kwa polisi. Hata kama unaweza. Unajua kuna ile yenye unaweza snatch utoroke na uoga. Lakini polisi anakuja unampangia ma 1 2 kama vile nimecheki mavijana wameiva huku nje. Lakini mlikuwa mnawalima bwana. Ai! Mkipata chance kwani mlikuwa mnalipisha? Ama ni spirit ya Rex Albert Ojwang alikuwa ameingia? Eh? Ni spirit ya Ojwang alikuwa ameingia? Eh? Vijana. Whatever I saw yesterday, I've never seen it. But kuambiwa ati vijana walichoma police stations, that's a lie. Hakuna kijana alichoma police station. Hakuna Gen Z hata mmoja alichoma police station. Na kama nadanganya, shikeni wenye walichoma police station mwaparade. Hakuna. Na nyinyi vijana msilipo mwende kuact hapo. Tunajua nini ilifanyika. Tunajua nini ilifanyika. Tunajua nini ilifanyika. Mwachane na Gen Z kabisa. Hakuna Gen Z alichoma police station. Mimi nawaambia ukweli. Na hakuna Gen Z alienda kuiba tao OTC. Mimi nawaambia ukweli. Mimi kitu najua ma Gen Z walikuwa wanapigana na mapolisi. Hiyo nayo siwezi kataa. Hiyo siwezi watetea. Lakini kusema Gen Z walienda wakavunja maduka, uongo. Gen Z aliiba bunduki, uongo. Gen Z alivunja Quickmart, uongo. Gen Z alivunja Naivas, uongo. Tuache uongo. Kwa hivyo mwache kupatiana excuse za kijinga hapa. Mnajua kitu mmefanya, mmevandalize biashara za watu so that you can get the public sympathy. That card is not going to be applicable. Siniwaambia nataka kusimama MP. And not as a politician, but as a leader. Leaders, you must behave as leaders. Stop behaving like goons. Sawa? Hata wengine bila aibu sasa, afadhali ama DCI walikuwa wamevaa nguo za mraia, ungewa confuse na majenzi. Lakini kuna mapolisi wa njaa Naivas walienda wakapaka whole lorry, wanaiba vitu Naivas wakiweka kwa lorry. Na kamera zinawaona na hawashtuki. Sasa sisi tutashindwa, polisi wako wapi wasaidie? Call the police. Polisi wako busy wanaiba, unawaita wakuja wakataze wenzao kuiba. Magunzo wanaiba hapa, polisi wanaiba hapa. Alafu unawapigia simu ati kujeni mshike wezi.